Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia jinsi teknolojia na uvumbuzi zinabadilisha utoaji wa huduma katika sekta ya afya. Baadaye, hatua ya Uchina na Zimbabwe kutoa takwimu tofauti za msaada wa kifedha inamaanisha nini kwa nchi nyingine za Afrika? Usibanduke. Alafu kisha Madagascar inalenga kujenga mji mpya mkuu wenye sifa ya kuvutia zaidi barani Afrika. Lakini mbona wakulima wanapinga mradi huu? Tunakujuza. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masala popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala inayoangazia taarifa za biashara zilizosheheni vichwa vya habari katika rubaa za kimataifa na hapa barani Afrika. Langu jina ni Linus Moshigadi. Sasa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara unakisiwa kuwa na hali mbovu zaidi ya afya duniani. Kwa mujibu wa shirika la kifedha la kimataifa la IFC ni kwamba ukanda huu unakisiwa kuwa na zaidi ya asilimia 24 ya mzigo wa magonjwa duniani. Japo mgao wa hela zitumikazo kugharamia afya ni asilimia 1 tu hapa barani Afrika. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba karibia nusu ya maafa ya watoto chini ya miaka 5 barani Afrika. Sasa ripoti ya IFC almaarufu biashara ya afya Afrika yaonyesha kuwa gharama ya afya itakuwa maradufu katika muongo mmoja ujao, alafu uwekezaji wa hadi dola bilioni 30 ukihitajika kufikia hitaji hilo. Hata hivyo, wabunifu wa teknolojia wanazidi kusaka suluhu. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi teknolojia inavyoweza kurahisisha huduma za afya, na hizi ndizo njuga zao, tusikize.
Teknolojia ina mchango mkubwa sana katika swala zima la afya au katika sekta ya afya, kwa sababu tunajua, nikianza tu kwa kugusia mwendo kasi, kuna mwendo kasi, hii yote ni kutokana na teknolojia. Lakini pia kuna mabasi yale ambulance ambazo zinaweza kupita kwa haraka sana katika mwendo kasi, labda kumfata mgonjwa. Kwa hiyo hii yote ni kutokana na teknolojia ambayo ipo kwa sasa.
Naamini kwamba teknolojia inasaidia sana upatikanaji wa huduma bora za afya kwa sababu kwanza imeongeza urahisishaji wa upatikanaji wa watoa huduma za afya. Kwa mfano, sasa hivi kuna watu wanatengeneza mobile apps ambazo zina connect madaktari na wagonjwa, hivyo inarahisisha mawasiliano kati ya watu wawili. Lakini pia teknolojia imeongeza wigo wa tafiti za kisayansi katika kufanya ugunduzi wa magonjwa mbalimbali.
Teknolojia imekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya afya, katika upatikanaji wa huduma mbalimbali za afya. Kwa upande wa vipimo pamoja na utambuzi wa magonjwa, yani investigations and diagnosis, vifaa mbalimbali vya kielektroniki vimeweza kusaidia katika kutambua magonjwa kama mashine za x-ray, CT scan pamoja na MRI pamoja na vifaa vingine.
Na kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo kampuni ya mtandao ya Google imetangaza udhibiti mkali wa matangazo ya kisiasa. Sheria hizo mpya zitaanza kutekelezwa hivi karibuni nchini Uingereza kabla ya uchaguzi mkuu ujao, na katika mataifa mengine Januari mwaka ujao, katika hatua inayolenga kudhibiti matangazo ya kisiasa. Alafu serikali ya Nigeria imekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya Uingereza iliyoitaka ifanye malipo ya dola milioni 200 kwa kampuni ya Process and Industrial Development ili kuzuia kampuni hiyo kuchukua mabilioni ya dola ya mali ya nchi hiyo. Mwanasheria mkuu wa Nigeria anasema makubaliano ya uamuzi huo uliofanywa mwezi Agosti kinyume cha sheria. Alafu zaidi ya mashirika ya misaada 12,000 yamepigwa marufuku kufanya kazi nchini Uganda, huku ukosaji wakitoa hofu kwamba hatua hizo za kisheria huenda zikaleta malumbano. Serikali hiyo inasema kwamba marekebisho hayo ambayo yalifanyika mnamo Agosti na Septemba yatatoa mashirika yasiyofanya kazi vizuri na kuandaa ratiba ya kuaminika kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini humo. Na tusonge mbele kwa kuelekea moja kwa moja kusini mwa Afrika, ambapo Uchina imeishtumu Zimbabwe kwa kupunguza kiasi cha msaada wa kifedha iliyopokea kutoka China. Waziri wa fedha wa Zimbabwe Mthuli Ncube anasema kwamba taifa lake lilipokea jumla ya dola milioni 194 kama msaada wa kifedha uliotoka nje ya nchi kuanzia mwanzo wa mwaka hadi Septemba, ambapo dola milioni 3.6 tu ndio iliyotoka kwa Uchina. Kauli hiyo imefutiliwa mbali na Balozi wa Uchina mjini Harare wakidai kwamba Uchina ilitoa msaada wa kifedha wa dola milioni 137. Sasa ukweli uko wapi? Aidha, hii si mara ya kwanza kwa Zimbabwe imechukua mikopo kutoka nje ya nchi bila ya kuidhinishwa na bunge. Sasa sio Zimbabwe peke yake inajipata katika hali kama hii. Zambia ilikanusha madai kwamba Uchina ilikuwa tayari kuchukua umiliki wa shirika la kuzalisha nishati ili kurudisha mkopo wa kati ya dola bilioni 6 na 10, ikisema kwamba deni hilo lilikuwa dola bilioni 3.1 pekee. Sasa mapema wiki hii BBC ilipata fursa ya kumhoji balozi wa Uchina nchini Kenya kuhusu mikopo China inatoa barani Afrika na iwapo wanatumia mikopo hiyo isiyozingatia vigezo muhimu kuwawekea mitego mataifa ya bara Afrika pasi na kuzingatia iwapo Afrika yenyewe ina uwezo wa kulipa madeni hayo, madai ambayo alikanusha.
Of course it's not. The proposition
Ni uongo kusema hivyo. Madai kama hayo si ya kweli na haki, na ukweli unaonekana.
irresponsible. Fact speaks itself. And the fact is that among China's partners,
Ukweli ni kuwa hakuna mshirika wa Uchina haswa kutoka barani Afrika walio katika hatari kwa sababu ya kuwa na ushirikiano wa kibiashara au hata waliochukua mikopo kutoka Uchina. Badala yake, nafikiria kwamba ushirikiano wa China na mataifa hasa yale yanayoendelea kustawi wanaendelea kunufaika kutokana na ushirikiano huu kwa kujiendeleza kutokana na miradi ya kimaendeleo wanayoendelea kuweka katika nchi zao. Mfano, hatua ya Uchina kufadhili Kenya na hata mataifa mengine barani Afrika unalenga zaidi miradi ya kimaendeleo. Uchina wakati wote hutilia maanani na umuhimu jinsi mataifa haya yanaweza kumudu madeni wanayochukua. Nafikiria maamuzi ya kufadhili nchi, taasisi na hatimaye kuwekeza katika nchi hizo huzingatia zaidi maafikiano baina ya pande husika. Pia uwekezaji au ufadhili kama huo huzingatia hatari ya uwekezaji pia.
Tuende Madagascar sasa, ambapo kisiwa hicho kinapanga kuwa na makao makuu ya nchi ya kuvutia zaidi Afrika. Rais wa nchi hiyo Andry Rajoelina ametangaza eneo moja la wakulima wa mpunga kutumika kujenga jiji hilo, lakini wakulima hawaungi mkono kabisa suala hili. Kwa nini? Tazama.
Familia ya Jean Desire imemiliki mashamba haya ya mpunga nchini Madagascar kwa vizazi vitano. Anatumai siku moja atawapa urithi watoto wake ardhi hii, lakini serikali ina mipango mingine inayoweza kuwalazimisha kuiacha ardhi hii.
Tsy atakalonay vola ny taninay.
Hatuwezi kubadilishana ardhi yetu kwa fedha, wala hatutokubali kuondoka, kwa sababu shamba hili la mpunga liliweza kuwasaidia mababu zetu. Uuzaji wa matofali unasaidia kugharamia mahitaji yetu ya kila siku na kulipia masomo ya watoto. Na uvunaji wa mpunga utakapomalizika, na kama sipati pato la kutosha kwa matofali yangu, basi naweza kuuza mazao yangu.
Serikali inataka kujenga mji mkuu mpya wa Madagascar, Tanamasoandra. Nyumba, mabenki na vituo vya biashara, ujenzi unaotarajiwa kugharimu dola milioni 600. Lakini ili azma hii itekelezwe, serikali inasema inahitaji hekta 1000 za mashamba ya mpunga kama haya yaliyoko umbali wa kilomita chache tu kutoka mji mkuu wa sasa Antananarivo.
Raha manana tanimbary ianao zany hoe.
Kama una hekta moja ya shamba la mpunga, nitakupa hekta 5 badala yake huko Bevoay.
Bevoay iko umbali wa kilomita 700 kutoka mji mkuu na watu hawana furaha.
Kwa kuuza tu samaki wetu tunaweza kupata ariary 30 kwa siku, dola 8. Kwa hiyo kwa nini unaangamiza uhai wetu?
Serikali inatoa fidia ya dola milioni 20 kuwapa zaidi ya familia 700 na inatafuta pia njia mbadala.
Kwa hakika tunatafuta mashamba ya mpunga yasiyotumika tuyanunue ili tuweze kuwahamishia sehemu nyingine wale ambao bado wanahitaji kubakia katika maeneo yanayolima mpunga. Tutatafuta ardhi iliyo karibu ili kujenga nyumba za jamii.
Mradi huu ni mojawapo ya ahadi nyingi za kampeni za Rais Rajoelina kujenga jiji zuri kabisa katika Afrika. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, hapo awali nimeongea naye Michael Chege ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya kifedha katika kampuni ya Maidawa, na nilianza kwa kumuuliza tueleze kuhusu mkataba waliofanya na kampuni ya Uber ambayo ina jaribu kunufaisha wateja zaidi.
Kweli ni wateja, tuko na wateja karibu 10,000 Na wengine ambao hawajanunua bado kama 80,000. Na hao wote wataweza kufaidika na huu mkakati wa kuweza kununua dawa kutolipa mapema. Unaweza lipa polepole kama ni wiki moja ama wiki mbili na kwa asilimia kidogo sana. Yeah.
Watu wengi katika bara la Afrika wana tatizo la kupata fedha za kuweza kukimu au kukidhi mahitaji yao ya kiafya haswa wakati wa dharura. Unaona mpangilio kama huu utaleta afueni kwao?
Kabisa, kwa sababu hii mkakati tumepanga na kampuni wetu, tunataka kuweza kuhifadhia wateja wengi ambao hawana pesa haswa wa kutosha kulipia dawa zao. Na kwa sababu dawa zetu ni kwa bei nafuu, tunaweza kuweza kusaidia nchi na wananchi wetu kwa kijumla, na also na ndio tuweze kueneza vision yetu kama MyDawa ambayo tunataka kuwezesha usawa katika wananchi wote, kwanza kwa mambo ya afya. Yeah.
Kwa wakati mwingi mataifa ambayo yanastawi yana tatizo la kuwa na dawa gushi. Nyinyi kama MyDawa mnaingia katika soko la dawa, mtakidhi hitaji hili vipi kuhakikisha kwamba raia wanapata dawa ambazo si gushi?
Wateja wetu wote wa MyDawa tuko na teknolojia mpya ambayo tunaweza kutrack ama kuona pali dawa imetoka, na tunanunua sisi dawa zetu straight kutoka manufacturer. Sasa ambao hatununui kama wenzetu wakinunua kwa distributor ama watu ambao si halali. Sisi tunaweza kununua nyuma kabisa kwa supply chain, ndio tuweze kushukisha bei na tuweze kuhakikisha kwamba dawa ni haswa ile unafaa unapohitaji. Ukiangalia kijumla kwa nchi, unaweza sema hata madawa dawa ambayo si halali unaweza sema ni asilimia kama 30, 40 ambayo haswa ziko kwa nchi yetu. Na sasa sisi tunataka kusaidia hii, na ndo maana sasa dawa zetu tunatumia teknolojia ambayo unaweza kutrack na kujua pali dawa yako imetoka na inaenda kuharibika mwaka gani ama wiki gani.
Na mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC, Mola kiridhia, tupatane tena eka miadi nasi. Mie ni Linus Mwashigadi.